Ndio sababu umeona tumepiga pale, tuko hapa. Sasa sisi tunasema tunataka kuona kama gharama yale ya maisha yote inarudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi ikianza hakuna mwisho yake. Maona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanawafunguliwa, kesi inatukuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa, wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama machairman au MD ya parastatals za serikali. Simeona hawa mambo mengi ambayo serikali hii imefanya, hata kuajiri watu wanaajiri kwa njia ya ubaguzi, wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51, 51, watu wa kabila mbili 26, zingine wanapata moja, kama hapa Nyanza mbili imeenda hapo kwa Jaluo, moja kule Kuria. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii si wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii. Kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi. Mafuta, mtoa kodi. Muunga, mtoa kodi. Mkate, toa kodi. Coca-Cola, toa kodi. Sigara, moja for the road. Hiyo pesa wanarokota hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na hakuna Mkisii. Wanatoa Solicitor General Mkisii, wanaweka mtu mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Nimetoa Mkisii, mmeleta Mkisii. Hakuna Mkisii mpya umeweka. Tuelewe vizuri. Hata kwa upande sasa wanaenda kutafuta Bwana Matiang'i.